Salum, yani kama ungelikuwa hivi kila siku tusingekuwa tunapigana kelele kama watoto wadogo.
Sasa ndo mambo gani? Yaani njia nzima unanisema wewe tu, unanisema wewe. Au unatafuta sifa kwa watu wajue kwamba bila mimi si chochote. Akatangaze na huko msikitini ili uridhike basi.
Mimi sijakusema kwa ubaya. Unachotaka kufuata njia ya Mola wako. Na acha hiyo tabia kubadilisha wanawake.
Mambo ya mimi kubadilisha mademu hiyo haikuhusu. Na siwezi nikagandana na demu moja kama ninapiga naye picha.
Sikiliza Salum. Njia ya mlango sahihi iko wazi. Uamuzi ni wako.
Najua. Na ndio maana nimeacha mambo yangu naongozana na wewe.
Salum.
Mambo mrembo.
Poa Salum. Usitishie kuniita tu mrembo. Naitwa mrembo Nasra.
Oh. Nasra. Jina zuri. Nadhani mara ya kwanza tunaonana. Umejuaje jina langu?
Salum. Kwa ulivyo handsome hivyo nadhani unahitaji kufahamu.
Kweli hayo?
Sasa kwa nini nikudanganye?
Ulikuwa umekaa hapa hapa?
Ndio.
Kwa Salum. Hivi unachokihitaji kwenye maisha yako ni kipi? Unachokihitaji usinitulize.
Kwa ndio nini sasa? Au ni yako nizalishe mbele ya Ana spidi?
Nani?
Niliyokuwa naye hapa.
Afu Salum usilete visingizio. Kama unataka kwenda kuswali niambie.
Mbona unapokea kama mtoto mdogo? Kwani wewe nani yako?
Hivyo salamu yangu upo kweli? Au wewe ni
Tafadhali usinifikirie hivyo. Mbona mimi nilikuwa tu nimechuchumaa hapa? Sema ni kwa vile ulikuwa unaangalia mbele ndio maana hujaniona.
Kweli?
Ndio, nakupenda sana. Bye.
Kama jana tuingia kidogo mwenyewe.
Semeni Zari.
Zari. Ah, Zari kivipi mwanangu? Au mkeka umetiki? Sema kama mkeka umetiki. Mimi najua huwezi ukatuacha hivi hivi wanao.
Yaani huo ni zaidi ya huo mkeka wenyewe. Mimi naambia jana nimekutana na Peace. Peace kali, yaani utafikia mtoto kajumba mwenyewe. Afu kanifia kaoza yani.
Wewe tena mwanetu, oh. Yaani mwanangu kila demu unayemtaka lazima msifie, tunakujua bando zako hizo.
Mimi siongei sana wazee.
Wewe sema mwanangu punguza. Yaani kila mtoto utamuona ile hata kama mbaya sura ya baba unataka kusifia. Wewe nini wewe?
Mimi siongei sana, nyinyi mtajionea.
Ah?
Mambo zenu. Salum.
Kwa sababu mcheze anachafua, anakitupa.
Sasa umejuaje kama niko hapa?
Salum. Mimi nilikuwa napita tu ndio nikakuona pale.
Oh. Ulikuwa unaenda wapi?
Mimi nilikuwa naelekea zangu nyumbani.
Naweza nikakusindikiza?
Hapana, hata usijali. Wewe kaendelee tukupiga story kipenzi. Hata hivyo nilikuwa nahitaji leo tukatafuna shop. Kwa hiyo
Bye.
baadaye.
Mwanangu huyu mzee watoto mzee hatari. Sio poa. Kama kaa.
Mudi boy, mudi boy.
Swali.
Kuna demu nimepishana naye pale, mwili wote umesisimka mwanangu.
Mimi niwaambia mtoto ni mkali, si unaona hadi mwamba kapagaa.
Sikia, so nimepagawa. Yaani kwa kifupi yule demu sio mtu wa kawaida.
Acha tamaa na wewe. Wewe nini wewe?
Mimi ndo nakwambia yule sio mtu wa kawaida. Sababu gani? Yaani mimi kisha na mtu ambaye sio mtu wa kawaida lazima mwili wangu usisimke. Mimi ndo nakwambia.
Wewe sema una tamaa mwanangu.
Huo wivu.
Huo wivu. Wewe nini punguza yule shemeji yako? Mbona unakuwa na wivu hivyo wewe?
Wasikilizeni wazee. Mimi nawaambia ukweli, ninachukulia hivyo baridi. Mimi sinasema hivyo.
Ah, nenda bwana wewe tamaa.
Karibu jamani. Karibu tena.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi, mbona umekaa kinyonge sana shemeji?
Kwa nini lakini ndugu yako ananifanyia hivi?
Kafanya nini tena?
Mimi hapa na Mungu wangu, lakini kila nikimwambia anazingatia, au kwa sababu nampenda.
Sijali shemeji. Mimi nitaongea naye kila kitu kitateka sana.
Sheikh, umeshindwa kumshauri ndugu yako kufuata njia sahihi ya kumpendeza Mungu?
Na kama ndugu yangu. Yaani hicho unachoongea ni kama marudio. Nimeshamkanya sana, nimeshakaa naye, nimezungumza naye sana, lakini imefika mahali nimechoka.
Bakari, swala la kuamrisha mambo mema ya kumpendeza Mungu hutakiwi kuchoka.
Salum. Mbona tuone udharau?
Mimi tumekuwepo.
Lakini Salum, mbona anifanyia hivi jamani?
Usinitilie huruma, nimekuuliza swali, jibu swali. Nini kimekuleta hapa?
Nina mimba yako na siwezi kuitoa kama ulivyotaka wewe.
Eh? Mimba yangu. Haya, nipe mimba nikae nayo. Si mimba yangu? Nipe nikae nayo.
Usilete upumbavu wako hapa Salum. Na hii nyumba utailea. Pole Salum.
Sawa, mimi naenda sawa.
Salum, Salum.
Tuna kazi kubwa ya kufanya.
Naona tumuombe Mwenyezi Mungu huenda akaenda, huenda akabadilika.
Inshallah, tusikate tamaa.
Sawa. Kikweli nataka kukupenda na kukuamini sana, yaani sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba usije kufanya kitu chochote cha kunikwaza.
Nakuahidi siwezi nikafanya kitu chochote ambacho kitakukwaza. Hata hivyo unanifurahisha na penzi lako
Hata mimi nimefurahi pia.
kweli. Nakupenda. Siwezi kurudia, funga tu mlango wako.
Poa, so poa. Sema mwanangu unapenda watoto eh.
Sasa si wameumbwa kwa ajili yetu. Wewe unafikiri tunafanyaje sasa? Ni kwa kata kata.
Ah.
Sema nini mwanangu? Wangu unapenda kuchimba wewe.
Huyu jamaa sio mtu mzuri.
Mambo yetu hayo long time nini si unajua.
Hamna, sio mambo yenu, upuuzi unazidi. Kuna muda punguza.
Si ndo hapo?
Wewe mwache afe na kilo 3.
Ah. Kama kawaida yake.
Dada, dada, mrembo.
Huyo.
Sema mwanangu anapenda mademu huyo.
Sasa Saluma anakiwasha sio poa. Yaani asione mtoto tu mwanangu anaye. Ina kera.
Poa jamaa. Mshikaji hapoi kama na kizizi vile. Kila dema akutana naye yumo.
Sio poa.
Unayakumbuka maneno yangu? Nilikwambia usifanye kitu chochote cha kunikwaza, ila kwa hili umenikwaza.
Mudi sioni.
Mbona nasema aoni?
Uanza kutuekitia mwanangu, silikuwa na mchumba sasa hivi hapo.
Ndio hapo wewe vipi wewe? Mudi sione. Mudi. Vipi ule?
Masiara huyu mshikaji ana masiara huyu.
Ana masiafu huja anatuchukulia poa sijui. Wewe mwachane naye bwana.
Na wewe sasa. Kwa kitu mwa
Hii?
oya.
Ni macho yangu. Macho yangu.
Poa. Salumu vipi? Salum. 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 Salum.
Brother.
Unamkuta nini? Ni hali tu ghafla ikawa haoni.
Sioni.
Na simu yake hii hapa. Salum.
Kafika.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim.
Oh wanangu, ni level bila chenga. Nimemwona mtu kwa macho yangu anayeyuka yayo.
Yaani kiukweli sikuwahi kudhani kama katika maisha yangu nitakuja kumuona jini.
Shida yenu nyinyi ni wabishi. Ile siku mimi nimekuja nikawaelezea hali halisi, lakini mkanichukulia poa, mkadharau.
Mwanangu, kiukweli mimi sikupingi tena, yani sikupingi kabisa ndugu yangu. Siwezi kukupinga tena yani.
Sikia, uso muda wa kulaumiana sasa hivi. Cha kufanya hapa tuangalie jinsi gani ya kumsaidia jamaa yetu.
Sasa hilo ndio jambo la msingi, kwa sababu mwenetu kipindi kirefu sana hatujamuona.
Wakaka, mambo zenu?
Salama poa.
Poa.
Mambo.
Samani, kwa jina naitwa Masa. Kuna kaka nilikuwa namuulizia jana, mlikuwa mmekaa naye hapa, kwa jina anaitwa Salum.
Kwani wewe nani yake?
Jana nilikuwa napita, aliniita nikazungumza naye, akaniambia leo nije.
Ah, okay. Kwa hiyo ndio sababu kubwa mpaka mwanetu jana akapata upofu, au sio?
Kipofu? Kivipi mpaka mnaichanganya? Mimi simuulizii huyo kipofu, namuulizia Salum.
Wazee, huu sio muda wa kujadiliana. Dada, huyo Salum sasa hivi ni kipofu. Hapo penyewe unakuta tunajadili jinsi gani ya kumsaidia. Sikia.
Kama vipi tumpeleke, lakini pale kwake kuna mtu anayeyuka yeyo kama siala.
Hebu wenyewe kaka ni wa comedy. Yaani fursa mnazo mnashindwa kuzitumia.
Kija, mimi naona muda tusete masiasa. Kama vipi tumpeleke akajionee.
Ndio.
Subiri kidogo.
Ah, poa.
Ah, wenyewe. Habari. Ah, nilikuwa nahitaji ndizi.
Mume wangu.
Nini shida?
Hebu muone Bakari, mbona yupo vile?
Wewe Bakari. Bakari. Uko sawa kweli?
Makame ndugu yangu. Kwa huko sasa kunatokea wapi?
Au Salumu kishalizua balaa lingine?
Sio balaa tu, ni zaidi ya balaa. Sijui hata nianzie wapi.
Okay, sawa. Mimi naomba tuende nyumbani kwanza tukazungumze kwa kina zaidi.
Sawa.
Naamini utapona mpenzi. Kuwa na imani.
Nahitaji niongee na kaka Bakari. Anipeleke hata kwa mganga na mimi huko pia nitapona.
Pengine uko sahihi, lakini naamini mganga wa kweli ni imani yako mpenzi. Utapona.
Mungu nisamehe sana. Mimi nimefanya mengi ya kukukera. Sasa ndio nimegundua ni mwanamke sahihi kwangu. Najuta hata kwa yale yote nilikuwa nakufanyia. Umekuwa na mimi hata katika hichi kipindi kigumu. Naomba unisamehe sana. Naahidi nikipona nitakuoa.
Nimeshakusamehe. Ndio maana niko na wewe hadi sasa.
Naomba unisamehe sana. Mimi shilingi ngapi? Naomba kunisamehe sana.
Bakari, hakuna jinsi. Hiyo ni vita ya kiroho na mshindi ni Mungu tu pekee.
Makame ndugu yangu, sijui hata nifanye nini.
Kumbe yule msichana ni jini.
Shemeji, yani hapo wewe unaomba sana. Ukizubaa hata unakufa.
Mimi nadhani mke wangu, unaonaje kama tukaifanya kesho iwe ni siku maalum kwa ajili ya dua ya Salum?
Uwa kamanda, wanao tuko hapa tushafika. Da. Nimekubali mwanangu, kweli nyie familia. Hamjanitupa hivi.
Hatuwezi tukakuacha mwanangu. Yaani hapa bega kwa bega mpaka kieleweke.
Salum, kwanza pole sana. Ila kwa siku ya leo tumekuletea bonge la surprise mzee.
Afu nasikia harufu ya mtoto wa kike.
Yaani kama ulimuona vile. Tumekuletea chombo yako.
Ni nani?
Yule mwanamke ambaye ulikutana naye siku ya mwisho kabisa ukapata upofu.
Pole sana. Nashindwa kujizuia na machozi. Mpaka siwezi kuendelea kukaa mahali hapa.
Martha.
Asante sana kwa kuja kuniona. Lakini sahau kama nilikutongoza. Hatuwezi kuwa kwenye mahusiano tena.
Itakuwa jambo jema. Shemeji, kuwa na imani atapona. Sawa.
Tuseme inshallah.
Sasa shemeji, mimi ngoja nikakuandalie chakula. Ule afu ndo uende.
Hapana shemeji, shukrani.
Ah, shemeji.
Haya, sawa kama umeamua hivyo. Mimi wacha nikutoe uende ukapumzike, ila jitahidi sana muhusishe Mungu kwenye hili jambo na mambo yatakaa vizuri tu, usijali. Sawa, ngoja nimtoe mara moja.
Da. Ni muda sasa nimemwagiza Zamda, lakini bado hajarudi mpaka muda, sijui kapitia wapi.
Ha? Zamda siku hizi unaishi naye hapa?
Anakujaga tu kunisaidia.
Muoe kaka, mtoto kafa kaoza yule kwa ajili yako wewe.
Kiswabi, wa kuoa nani hapa? Salumu, mzee wa kuwakata, mzee wa totos. Ah, hapo hamna muoaji.
Zamda nini? Mbona unatisha watu?
Nijua tena mambo ya kuyuka yayuka hapa baba. Nisingekaa hapa tena.
Hata nikwambia hamtaweza kuniamini.
Waheshimu, kwani tatizo nini?
Kaniambia niachane na Salum, la sivyo ataniua. Hiyo ndio mkake Salum.
Shemu bwana. Yaani kuema kote huko kumbe mtu kakwambia hivyo tu.
Yaani maneno yangu ambiwa mimi. Oae, ningemtia kichwa, ningemtia makonzi, mabanzi mabanzi, ndo ige. Akafie mbele huko.
Zamda, punguza pressure. Nishamjua. Atakuwa ni Nasra huyo.
Nani?
Jengele hilo.
Ah, wanangu mimi nafutika. Hapa nogi hapa. Hatuchelewi hapa kubadilishana jinsia au kupweka kwenye mbingu hapa. Mimi naondoka.
Pale pale wakiniona wanapenda na Wakiniona wanapenda, wanaleta, wanaleta, ukiwaona wanaleta, wanaleta, wale pale wanaleta, wanaleta, wale kule wanaleta, wanaleta utumbo ndizi wanaleta, wanaleta chula vishandu wanaleta, wanaleta, ukimwona mwambie, ukimwona mweleze, ukimwona mwambie, ukimwona mweleze, ukimwona mwambie, ukimwona mweleze, ukimwona mwambie, ukimwona mweleze, ukimwona mwambie, ukimwona chula vishandu, ukimwona mwambie, ukimwona baba na ngoro, ukimwona mwambie, ukimwona misese weto, ukimwona mwambie, ukimwona
Ah, nilikuwa nawaza naishi vipi leo. Mara pa mbuzi kafika kwa muuza supu kaisha.
hapo hapo cheke chakate kibaiko kona kata kate tunawaita anika anua.
07
Leo umekuwa malekea, we itapokea ukiona unachongorea kilichowadia mpaka kikapotea.
19.
Natumia njia ndiyo takayopitia mpaka kunakotakiwa kule nilikopangiwa. Wale pale wakiniona
Jamani, mnaibia vipofu jamani.
wanapenda.
Oa familia. Vipi katika mazingira hayo na hali hiyo?
Nimepotea blaza.
Kwa hiyo umezaliwa hivyo hivyo au?
Historia ndefu sana.
Ah, sema umenivurugia ratiba boy. Nilikuwa kwenye harakati za mtu mweusi, sasa tunafanyeje?
Saidia kunipeleka nyumbani.
Mtaa gani?
Ukinifikisha Mikoroshini nitakuwa nimefika nyumbani.
Shem, hujafanikiwa kumuona?
Yaani hapa akili yangu haipo sawa kabisa.
Aliongea kwa masikitiko na maumivu makali.
Mungu wangu, sijui atakuwa ameenda wapi mtu mwenye haoni.
Wewe ni bingwa kusaidia watu, si ndio? Acha kufuatilia mambo yasiyokuhusu.
Lakini angenisikiliza toka mwanzo, haya yote asingemfika. Sasa kusikuchanganyana. Ah.
Mimi nina wazo Bakari. Isijekuwa marafiki zako wamemchukua afu sisi tumekaa tu hapa bure.
Inawezekana kweli yuko nao. Maana marafiki zake wote hamnazo, wapuuzi wote.
Tutafanyaje sasa?
Hebu tuende tukamwangalie tu.
Basi sawa, twende.
Shemeji, karibu.
Asante.
Karibu.
Wewe mama yuko wapi?
Katoka.
Nimekuja kwa jambo moja tu. Nahitaji kufanya mapenzi na wewe.
Naomba utoke ndani kwangu. Kumbe nyinyi wote kwenu mmelaniwa, mpumbavu wewe. Naomba utoke ndani kwangu.
Mume wangu. Kusudia.
Nilitaka tu nionje tunda lako. Maana mkeo anaonekana fundi haswa. Oh, samahani bana. Nimerupuka bahati mbaya.
Wanangu hapa wenyewe sio poa. Yaani Salum anapitia wakati mgumu sana.
Yaani kama picha picha vile. Yaani ujue vitu vinavyotokea huwezi amini.
Na tatizo wangu limeingia kimasiala masiala. Unafikiri mtu anakutania, kumbe ndio kweli tatizo limeingia rafiki yangu.
Wasema siala, yaani kama siala hivi mwanangu. Ile natakiwa tujifunze kutokana na makosa ambayo yanafanyika.
Sasa hizi jamaa.
Za saizi
Karibu. Karibuni.
Ina maana na huko hayupo?
Blaza Bakari. Sababu kama unatuchanganya tukuelewi.
Salumu hayupo nyumbani, hivyo tulijua yupo huku.
Sasa itakuwa ameenda wapi?
Kiukweli hata mimi sijui ameenda wapi. Sijui ameelekea wapi.
Hapa tupo njia panda, tunamtafuta yeye muda wote.
Sawa jamani. Wewe tuache. Sisi tunaenda.
Poa blaza, poleni bana.
Wanangu, tatizo hili.
Tena tatizo ni kubwa sana yani. Yaani hili ni tatizo kubwa sana na lishakuwa tatizo.
Sasa itakuwa ameenda wapi niendapo aone?
Nisikilize bwana Kija. Hapa tuna muda wa kupoteza. Tunachotakiwa tumfuate blaza, tukaungane naye, tufanyaje? Tumtafute ndugu yetu.
Hilo ndio jambo la msingi. Tukaungana naye tuondoke.
Shaka mke wangu, na hii ni vita. Ili kuishinda inahitaji kuwa na nguvu ya imani, pia kufanya maombi makubwa sana kwa Mungu. Lakini nikwambie tu, amini kwamba yule hakuwa Bakari.
Sijakuelewa mume wangu.
Unakumbuka Bakari alivyokuja hapa? Tulizungumza kuhusiana na kumsaidia Salum na tuliahidi tutamsaidia mpaka litakapokuwa limekaa sawa. Sasa hii ni mbinu ya kutukwamisha.
Na ndio maana nilikuwa ni yaani kwa kiukweli naomba nisamehe mume wangu kwa sababu mimi nilikuwa sijaelewi kabisa.
Usijali mke wangu, ila inabidi tufanye dua.
Basi mimi kwanza nikaoge. Si unajua hivi nilivyo.
Okay, sawa, ila mimi nitafanya.
Hakika hakuna jambo lenye faida likosalo hasara. Unastahili adhabu.
Nakiri kweli nimekosea Nasra, lakini hukumu ulionipa ni kubwa mno. Tafadhali, nimepata cha kujifunza. Naomba unirudishe katika hali yangu ya mwanzo.
Je, vipi kuhusu yule kinyago wako? Nikusamee wewe, adhabu nimpe yeye, maana naona ananiingilia sana katika himaya yangu.
Hapana, hapana Nasra, yule hana lolote, hana kosa lolote, na ni mwanamke bora kwangu, sababu amekuwa nami katika kipindi hiki kigumu. Ila wewe hunipendi, na ndio maana umeniweka kuwa katika hali hii. Nakuchukia Nasra, nakuchukia.
Salim.
Karibuni.
Asante.
Nimefurahi sana kuwaona na uzuri Bwana Bakari pia upo. Jana tulipata mtihani hapa na mtihani Wangu pamoja na Bakari.
Nilitaka tu nionje tunda lako, maana mkeo anaonekana fundi haswa.
Hivyo ndivyo ambavyo iliweza kuwa, ila nimefahamu kwamba yule hakuwa Bakari na huyu ndio Bakari ambaye mimi ninamfahamu.
Makame, ndugu yangu, napata kigugumizi, sijui hata niseme nini. Tafadhali shemeji yangu, naomba usinichukie mimi. Yule kuwa Bakari ambaye wewe unamfahamu. Nisamehe sana.
Shemeji, haina haja kupiga magoti wala hata usijali, na tumshukuru Mungu, mume wangu mwelewa.
Mimi nadhani hili limekwisha. Kinachofuata tuangalie namna gani tunaweza kumnasua Salum kwenye mtihani. Sawa, basi tujiandae kwa ajili ya kwenda kumtafuta bwana Salum. Sawa, twendeni. Samahani, naomba uniwie radhi. Kuna ndugu yetu tunamtafuta.
Kwa hiyo timu yote hiyo mmeshindwa, mimi nitaweza?
Sikia boy. Ni jamaa yetu amepotea. Tunamtafuta. Anaitwa Salum.
Ni chizi?
Hapana, sio chizi, ila ana matatizo tu.
Oa, kama matatizo ni ya kwake, msinichanganye.
Picha yake hii hapa.
Sikia.
Ya, mke wangu. Mwaka huu nataka niongeze karibu yani kilo 2 za nyanya. Unaelewa? Kwa sababu naona biashara imekuwa nzuri sasa hivi, unaona? Soko zima hili lote watutambua kwamba sisi ni nani. Na vitunguu lazima tuongeze. Viazi. Yeah. Au kuna kitu gani kingine ulikuwa unahitaji pengine?
Mimi nahisi ubuyu nao una faida.
Ubuyu. Hilo neno ndio maana mimi nakupendaga wewe. Ya, ubuyu itabidi tuongeze. Okay.
Sasa hebu tutapiga mahesabu hapa tujue faida yake itakuwaje.
Ah.
Ah, mke wangu, naona kuna mteja.
Karibu kaka, mazaga yote yapo, sijui nikuwekee nini.
Kwani hapa niko wapi?
Kwani wewe unaona upo wapi?
Mimi sioni.
Sasa hapo umefikaje kama uone?
Ni story ndefu.
Haoni kweli eti? Kwani unaishi wapi?
Mimi naishi Mikoroshini.
Ha? Mke wangu, wewe baki hapa, endelea na biashara. Ngoja mimi nimpeleke.
Ah, basi sawa.
Sawa? Haya. Twende mwanangu.
Asante sana brother. Mungu akubariki.
Vipi, mbona unakimbia? Unamfahamu kwani?
Sikujua kama mtafuta ni huyo jamaa.
Umeona sehemu gani?
Nilijaribu tu kumsaidia lakini kilichonikuta, wewe acha, nilimkuta hapo mitaa nyuma hapo. Sasa mimi naomba niwaache bwana nyo.
Hivi wewe unanifanya mimi mpumbavu, si ndio? Unadhani hizo mbinu zako za kutaka kuniibia mimi sijaziona?
Kaka, nani tena anataka kuibia?
Unaona vizuri tu. Sema unajifanya kama uelewelewi vile.
Ndugu yetu samahani. Kuna mtu tunamtafuta na hatujamuona. Bakari, muoneshe picha.
Picha yake hii hapa.
Unajua hii dunia ina mambo ya ajabu sana.
Kwa nini?
Huyu jamaa mimi nilikuwa naye na nilikuwa nampa msaada sana yani mara nyingi. Na sijui nimeachana naye vipi yani.
Muda gani mwanana?
Muda mfupi, hata dakika 5 hazijapita yani.
Hem, tupeleke.
Tupeleke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. لو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. سلام هي حتى مطلع الفجر. سلام هي حتى مطلع الفجر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Nimeona. Salum. Nimeona. Salum. Salum. Kaka Bakari. Salum, nimeona.
Pole sana.
Salum, umeona kweli au?
Wewe, nakuweka tena.
Msijali, keshaondoka na nafikiri hawezi kurudi tena kwenye maisha yote.
Kweli.
Yeah.
Imani, wala kuacha kuswali.
Mimi nadhani tumemaliza na jambo kubwa ni kumshukuru Mungu, lakini yote tumeweza kwa sababu Mungu ametaka kutuonesha nguvu ya imani, na hii ndivyo ambavyo inavyokuwa. Kwa hiyo Bwana Salum, zingatia kilichotokea kwako ni funzo, sije ukarejea tena. Na wengine ambao hatukubahatika kuingia kwenye mkasa huu bwana, basi na sisi tusije tukaingia huko. Sawa, mimi nadhani ni waruhusu, lakini kabla hapo tumalizie dua ili kila mmoja akafanye shughuli zake. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hdina fiman hadaita wa afina fiman afaita wa tawallana fiman tawallaita wa barik lana min alkhairi fima ataita wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadaita wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim.
Alhamdulillah.